Is life. Kama uamini, hebu jifunze kwenye vilabu vya mpira. Chukua funzo kidogo. Vilabu vya mipira, kuna vilabu, achana na vya Tanzania. Kuna vilabu vya mipira jamani, ni matajiri vibaya mno. Mshahara wanaomlipa mchezaji mmoja unatosha karibu kuwalipa, kama sikosei, sijui vilabu viwili vya nchi. Yaani vilabu viwili vikubwa vya nchi hii vinaweza vikalipwa na mshahara wa mtu mmoja ambaye yeye anachezea klabu fulani labda huko Ulaya sijui. Sasa huyo ni mshahara wa mtu mmoja. Sasa kama huyu bosi ndo anamlipa mshahara, bosi ana pesa kiasi gani? Na huyo ni mtu huyo. Watu wote pale wanalipwa fedha nyingi na bosi ana pesa chafu. But you will never see siku wameshinda kombe, wamechukua ubingwa, alafu akasema sasa kuanzia leo hatutacheza mpira tena, mwakani hatutashiriki ligi yoyote, bado tunajifikiria, tuna miaka kama mitatu hatutacheza tena mpira, sisi ni kuenjoy huu ubingwa sasa unatosha. You will never see, hautaona. Ni changamoto kila kukicha, kocha fulani hatumtaki, huyu kocha wa viungo amesababisha didididi. Ile mechi ya jana tumefungwa kwa sababu wamechukua ubingwa, ndio tumepata kombe, lakini tumepata kinadra sana. Mwakani tunataka tufanye usajili sijui wa namna gani, na bado mwakani kuna timu inaweza ikawa inachukua ubingwa karibu mara 10 mfululizo, lakini kila ikichukua inasema tumepata tu kwa nadra, bado tuna. Ndio maana Sulemani akasema nilipoyaangalia hayo yote nikaona maisha ni kujilisha upepo, hakuna maana. So automatically life is not about doing something and stopping. Life is about doing something forever. Mi naweza nikasimplify maisha. Maisha sio kutafuta kitu cha kuishi nacho. Maisha ni kutafuta kitu cha kufa nacho.